Alimtangaza Offen Chikola wa Tabora United. Lazima usisitize bwana. Huyu ndio alikuwa ikipigwa imo.
Offen mkandaji.
Offen mkandaji ikipigwa imo. Yeye jamaa aliwaweza. Nafikiri mkataba alisainiwa pale pale.
Alivuta au tunasema alitia wino.
Alitia wino siku ile ile.
Alikuwa hajasaini lakini alitia wino, aliwaambia mimi ndo nataka mkataba.
Washai kuja Simba pale Mbeya Sokoine. Wakamsajili Edwin Balua kwa mpira wa kufa.
Alitia faulo moja hivi.
Na nini yule golikipa namba 2 wa Simba kwa nani?
Alisali.
Alisali. Akajitia mjanja, akapanga ukuta, anataka kuifuata kule, akasema kaka, utavunjika kiuno, sio nyonga, kiuno.
Maki aliipeleka nako tagia njiwa.
Basi baada ya pale mjomba akala wino. Na hii juzi pale Chamazi Offen Chikola naye kala wino kwa wananchi. Hiyo ndio tiketi. Washasajiliwa wengi sana kwa hizo kesi.
Wafunge kwanza. Wafunge kwanza.
Salamba shasajiliwa kwa hiyo kesi. Mohamed Rashid kutoka Prisons alisajiliwa na Simba kwa kesi hiyo. Kwa nyota mmoja anaitwa Marcelo Kaeza Bonaventure kutoka Majimaji wakati ule. Mnyama alimchukua. Kama jokes.
Alimrudisha, alikuwa kijana wake.
Of course.
Kaeza akazunguka akaenda FC Leopards, baadaye akapita akarudi Majimaji. Simba akapita naye.
Kuna faida sana kumbe.
Wafunge.
Wafunge tu.
Samona Sopo.
Waishamchukua gadi golikipa yule kutoka Mtibwa. Kanaitwa Nduda. Alikuwa anapotezea sana muda Simba. Wakishaona kwamba anacheza na Mtibwa afu mtu anachelewesha vile.
Nduda alikuwa Mtibwa akiwa anaongoza anaumia, afu zile gloves anavua anatupa. Yaani kuna ule muda wa kutibiwa, afu kuna muda wa kutafuta gloves moja moja alipozitupia ili avae.
Yule jamaa hata mwenyewe.
Hapo dakika 4 zishaisha.
Hata mwenyewe alikuwa ananikera sana.
Na alikuwa kiboko Nduda. Kwenye kupoteza muda. Yaani ulikuwa ukicheza na Mtibwa unamwaza Nduda.
Kwanza ndio ukimwadhibu kwa kadi ya njano. Ndio ulikuwa unampa tiketi sasa. Maana kuna wakati ile mwamuzi anapata woga.
Sasa anajua nyekundu haiji sasa hivi.
Haiji saizi. Ila njoo saizi. Mwamuzi wa kizazi cha sasa kina Jafet Smart sijui nani, unakula umeme ndani ya sekunde tu.
Nakula umeme tukapumzike na wenzio jo.
Wewe msimu ulioisha tu amekula umeme sana.
Utaishia kutukana lakini ndio ushaenda ushakula kadi nyekundu.
Sasa leo wananchi bwana wamemtangaza Abdul Nasir Mohamed, huyu maarufu kwa jina la Casemiro. Lakini issue nzima ya usajili ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Tupo naye hapa Ali Shabani Kamwe, yeye kwa upande wake ameendelea kuzungumza na amesema kwamba Simba watalia zaidi ya hapa. Lakini vipi bwana Jonathan Sowah, mlikuwa mnamhitaji? Imekuwaje kuwaje? Yeye kajiita ni babake mdogo.
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote. Hiyo ni kazi ya makocha na viongozi wao, ndio wanajua naye anakuja nani haji. Kwa mimi napewa tu taarifa, nenda akamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi, baba yake mzazi. Kwa nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto, amekuwa amekwenda kujitegemea, ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ali Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende, na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe, tunamjua, tunamjua, wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo deal ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza bwana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende. Kwa taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN, wanasubiri CHAN imalizike ndio wafunge usajili, kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili. Na sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao. Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua, kama ambavyo Msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao. Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa. Na balaa unajua ni plural, sio hiyo balaa ni plural, sio kitu kimoja. Balaa ni vingi. Ndugu wangu, mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Musa Bala Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni. Hivi karibuni kuweni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanae shikamoo baba kwa kuchanganyikiwa.
Kabisa. Ushasalimia na babako mzazi au mamako mzazi?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana, hajawahi kunisalimia kwa kweli.
Sasa wewe kama shabiki wa Simba, mzazi wako atakusalimia.
Na
Yaani wakanda wanamke tu ile asubuhi, mzazi wako yeye anakusalimia.
Mzee anakusalimia.
Shikamoo wakanda.
Shikamoo, shikamoo brain.
Itakuwa hatari. Najiuliza mara mbili, ndio ubaya ubwela au ndo nini?
Hebu imagine hilo tukio linatokea.
Hapo ni ubaya ubwela unakuwa umepanda kichwani, sio kwenye damu tena.
Maisha magumu sana. Mbona wanatutisha sana?
Naishi mpaka hivi.
Kwamba msimu ujao tusipeleke timu zetu uwanjani, ndio wamecheza na Yanga.
Yanga kelele tu. Yanga wanabiti.
Bijeti.
Wanabiti tena.
Wanataka kutuia Mpanzu nini tena?
Wanakwambia hivi. Si mtuambia tuchukue ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Sasa nyinyi tutaona msimu mmoja mnachukuaje bila kumkaba.
Mpanzu hawamchukui.
Hizi nongwa.
Mpanzu achezi Yanga, Mpanzu anacheza Simba. Yanga waache kututisha.
Wakanda?
Mimi ndo nakupa hiyo.
Kweli?
Waache kututisha.
Sio Mpanzu na Mohamed Hussein na Chikola atacheza timu moja.
Wewe Mpanzu akacheze Yanga kufanya nini? Maana mkataba na Simba. Mimi nishaambia hapa Yanga wakimtaka Mpanzu waende pale wagonge hodi Msimbazi kwa Bizubeda, wapeleke ofa rasmi, waambie Bizubeda tunamtaka mfanyakazi wako nani? Elie Mpanzu. Shilingi ngapi mnamuuza? Simba ndo anapanga bei. Ama Simba watasema hauzwi, rudini huko mkatafute wachezaji wenu wengine.
Tatizo mna siri siri nyingi sana.
Ndio hii siri na nimeamua niivujishe, sina hiki.
Kwamba wewe mtacheza kwa mkopo, si imekuwaje?
Achezi kwa mkopo, achezi wapi? Mpanzu ana mkataba miaka miwili ndio kwanza.
Sasa mbona kama wanatutisha si wengine?
Msimu unaofuata anacheza mmoja. Anawatisha nyie ambao mmeamua kutishika, lakini sisi tunaojua. Anayejua anajua tu, ndio maana hamna pressure. Anayejua anajua tu.
Jana Chikola, open of course, pamoja na huyu nani Casemiro. Kuna kitu anaenda kuadi kwenye kikosi ama ndo yale material ulikuwa unazungumzia ni second option kwa mwalimu?
Yeah, kuna muda katika kitu ambacho ukiangalia Young Africans, Yanga wamekuwa sio wachoyo wa nafasi. Haijalishi wewe ni nani, Young Africans utapata nafasi. Na the moment utaprove kwamba una uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza, utapewa jezi na utacheza kwenye kikosi cha kwanza. Kibwana Shomari alionekana kama second option mbele ya Juma Shaban, lakini kwa namna alivyokuwa challenger kwelikweli, Kibwana Shomari alirushiwa jezi akawa anacheza kwenye baadhi ya michezo mbele hata ya Juma Shaban. Kuna muda wakagawana mpaka shavu, Kibwana shavu la kushoto, Juma Shaban shavu la kulia. Kuna mfano niliwahi kuwapa hapa kuhusiana na Dickson Job pamoja na Lamine Moro. Lamine Moro alikuwa beki kiongozi wa Young Africans akikaa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini Dickson Job aliyeingia katikati ya msimu alionyesha kwamba mimi na uwezo wa kumweka Lamine Moro nje. Dickson Job alirushiwa jezi, Lamine Moro dirisha lilipofika akavunja mkataba. Dickson Job mpaka leo huyu hapa tunamuona.
Na ndo alikuwa captain yule.
Alikuwa nahodha muda huo. Leo tunawaona hawa hapa. Dickson Job ameendelea kutwanga kwenye ile nafasi. Kuna mtu anaitwa Ibra Baka alitoka KMKM, alikuta nafasi ya beki wa kati wanacheza Dickson na Bakari Nondo.
Ndio.
Aliingia katikati yao akafanikiwa kumuondoa Bakari Nondo kwenye kikosi cha kwanza, yule pale tunamuona. Kwa Yanga sio wachoyo wa nafasi. Tumeona wachezaji wengi sana wakipata nafasi. Nickson Kibabage amepata nafasi, Clement Mzize amepata nafasi.
Hata Mzize umemzungumzia.
Sasa hivi tunaona mtu kama Shekhan anapata nafasi. Licha kwamba zungumzi sana, lakini Shekhan ana moments ambazo anapata ligi kuu, sometimes anapata dakika 20, sometimes dakika 10, sometimes anacheza mpaka 90 kwenye ile michuano ya FA. Kwa hiyo nafasi ya wachezaji wanapata. So meaning kina Offen Chikola ambao wamejiunga na Young Africans, hawa nafasi wataipata. Lakini sasa ni wao kucheza kwenye kiwango cha juu ndiko kutakako wa guarantee kucheza mara kwa mara. Kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa sana Simba na Yanga ni kwamba Simba na Yanga zinahitaji mchezaji acheze katika kiwango cha juu kila siku. Kuna timu kama Tabora inakuruhusu siku mbili tatu ucheze vibaya. Tabora unaweza ukacheza vizuri mechi tatu, ukacheza vibaya mechi tatu nyingine, nobody cares.
Watu watajua ni mchezaji mzuri, watakuvumilia. Lakini Simba na Yanga, the moment utacheza vizuri mechi tatu, utacheza vibaya mechi tatu, hizo mechi tatu zinaweza zikadefine maisha yako mazima kwenye hiyo timu. Kwa hiyo wanayotakiwa ni kufanya kitu kifuatacho. The moment unapata nafasi, wamuonyeshe kocha kwamba na kesho tena naitaka hii nafasi tena na kesho. The moment kesho atapewa nafasi tena, anambia kocha na kesho kutwa pia naitaka tena hii nafasi. Mfano tunaweza tukamzungumza mtu kama Ladack Chasambi. Hapa yuko Young Africans, lakini tunaweza tukamzungumza mtu kama Ladack. Mmoja kati ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza mara kwa mara Simba alikuwa ni Ladack. Kwa bahati nzuri sana kwake ni kwamba nafasi ilikosa kabisa ushindani baadhi ya siku. Lakini kutokana na changamoto kadhaa alizokuwa nazo alishindwa kuicement ile nafasi.
Zilizojitokeza.
Ladack akaondoka kwenye kikosi cha kwanza. Hata kumbuka
Akaja akazaliwa nani yule nani Joshua Mutale.
Joshua Mutale alivyorudi upya, alivyoenda Nigeria na kurudi upya, tukaanza kumuona Joshua Mutale akipata nafasi mbele ya Ladack Chasambi. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo. Kina Offen Chikola talent wise ni moja kati ya wachezaji wenye talent kubwa sana. Offen Chikola ni moja kati ya wachezaji ambao the moment utamwangalia hahitaji kuelezewa na SN kuambiwa kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Yaani jicho lako tunaonyesha yes, he's a very good player. Left foot anatumia, ni wachezaji wachache sana wanaotumia left foot ligi kuu Tanzania. Tunaweza tukakubaliana hapo.
Ya sahihi.
Ni wachezaji wachache mno, wengi tunatumia mguu wa kulia. Ndio maana sometimes kuna timu unaenda unakuta winga anacheza na mguu wa kulia, winga zote mbili.
Si Azam tupo nayo yule kijana anaitwa Tepsie Evans.
Yes, steps. Yaani unakuta sasa kuna timu zingine unaenda unakuta winga zote mbili wanatumia mawinga ambao wanatumia mguu wa kulia. Lakini unampata mtu kama Offen ambaye sasa faida anaenda kuleta ni kwamba Young Africans kwa bahati mbaya hawakuwa na winga anayetumia mguu wa kushoto. Ameondoka Stefan na kuwa winga. Wengine waliobaki wote ni wanatumia mguu wa kulia, meaning kuna kitu anachokuja kukiongeza kwa faida ya aina yake ya kiuchezaji.
Mchezaji.
Kuna baadhi ya moments ambazo utapata mpira unahitaji kuinvert kwa moja kwa moja. Unajua ukiwa unatumia mguu wa kulia obviously kuna baadhi ya hasa hasa kwenye ile body structure kwenye mpira kuna vitu ukisoma coaching unaelekezwa body structure ya mchezaji pia ina determine acheze nafasi gani. Ndio maana hata kwenye eneo siku hizi la mabeki wale wakati wawili ni lazima left central defender awe anatumia mguu wa kushoto kwa sababu ya positioning ya mwili, namna atakavyo receive mpira na namna atakavyokuwa anaachia ule mpira ni tofauti na eneo la kushoto la beki wakati akicheza beki mwenye mguu wa kulia.
Okay.
Kwa hiyo kina Offen na beki na wachezaji wengine wowote watakaopata nafasi ambao sasa ni wachezaji ambao tunasema ni promising talents. The moment utapata nafasi ndani ya Yanga itumie. Tuna mifano mingi. Faisal aliingia katikati ya Shishimbi pamoja na Thaban Scara Kamusoko. Faisal alipenetrate akapata nafasi. Kwa hiyo Yanga sio wachoyo nafasi. Good enough wamekuwa wana hiyo haiba kwamba hata wachezaji vijana watakupa nafasi. Hebu cheza tuone una nini.
Okay.
Tulishuhudia hapa kina Dickson Ambundo, kuna baadhi ya games walikuwa wanacheza day in day out. Farid Musa anaumia, kuna baadhi ya game acheze vizuri, lakini anaambiwa bana cheza tena, cheza tena, cheza tena, cheza tena. Kwa bahati nzuri ni kwamba anaenda kwenye timu sasa ambayo labda sio kila siku itakutana na mechi ngumu. Yaani kuna baadhi ya siku ambayo wewe kama Offen Chikola unaweza ukawa na mechi ya kawaida, lakini ukapata msaada kwa sababu umezungukwa na wachezaji ambao wao ni wa daraja la juu kuliko ile timu mnaocheza nao. Kwa hiyo siku ambayo wewe una mchezo mbaya, unaweza kukutana na baadhi ya pasi hata mbili tatu kwenye mechi kutoka kwenye mguu wa Pacome Zouzoua ikakukuta kwenye nafasi sahihi. Mwisho wa siku aidha wewe ukatoa assist ama ikakudondokea chance ambayo unaweza ukafunga mwenyewe ama ikakudondokea chance ambayo unaweza ukafanya attempt ambayo ikawa ni promising to score. Hizo zinatengeneza moment kwamba kocha anasema okay, licha ya kwamba alikuwa na game mbaya, lakini ukija kwenye statistic unaona okay, ameassist, statistic amefunga, statistic alifanya attempt labda 5 ama 4 kwenye mchezo.
Okay.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunaweza tukawaambia wachezaji ni kwamba nenda kwenye timu waonyeshe kwamba unataka kucheza mara kwa mara. The moment utaingia kwenye timu halafu leo umepewa nafasi dakika zako 10 umeshindwa kushow. Kesho inawezekana kocha akaamua okay, nakupa leo 30 ukashindwa kushow. Game kwenye sequence ya game kama 3 ama 4 unaweza ukapewa nafasi lakini ukashindwa kushow. Usi expect kocha atakurudisha tena uendelee kucheza. It means unaondoka ama unajiondoa mwenyewe kwenye kikosi cha kwanza. So
93.5 East Africa Radio.